Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Macho TV? Kama kawaida ile section yetu kabisa za ndani kabisa, za ndani kabisa. Leo tuko na sio mbaya, tumtafute mwanadada Malkia kutoka Zanzibar. Ehe, mimi namfahamu Malkia kutoka Zanzibar na hata wewe najua vivyo unamfahamu. Ndio ambaye leo tumekuja kupiga naye story mbili tatu hapa. Ilikuwa kazi mpaka kumpata. Hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika na mpaka hapa tunapiga naye story. Mwanadada ambaye kwa mimi waga nampaga sifa tatu. Yaani kwa nikionaga tu nyimbo zake au nikiwa namsikia mtu akiniambia waga najuaga sifa zake tatu. Cha kwanza anajua kuimba, anaweza kumiliki stage, alafu pia ana sauti nzuri sana. Huyu sio mwingine bali ni Malkia wa Zanzibar. Nipo naye hapa, karibu umuone mpenzi mtazamaji, na tumsikize na mawili matatu na nyimbo yake mpya hapa. Atatuambia vile vizuri. Atatuambia vizuri. Saynag, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Wrong time.
Maisha.
Unasema?
Maisha.
Maisha?
Maisha.
Nimefurahi leo nimekuona bwana, napiga simu yangu umepokea, ukasema basi ngoja tuje tupige story mbili tatu.
Yeah, mi na respect sana watu ambao wananitafuta kwa ajili ya interview. You know, you have to respect them kwa sababu ni watu ambao wanakusogeza mahali fulani. Kwa sababu na wewe pia una mashabiki zako na mimi nina kwangu, kwa hiyo tukiwakusanya kuna kitu tunapata.
Inakuwa kitu kikubwa.
Yes.
Watu labda kidogo wangetaka kukumbuka bwana Saynag ni nani? Saynag ameanzia wapi? Mbona kama hivi Malkia wewe unasema wewe Malkia wa Zanzibar? Waambie tu kidogo kwamba wewe ni nani na unafanya nini.
Mimi naitwa Saynag, msanii wa Zanzibar. Nyimbo yangu ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa hit song ilikuwa inaitwa Inatosha Basi. Inatosha basi na maumivu haya, yamaanisha basi kwa ulichonitendea. That was my first song ambayo nilifanya na Lonem. Yes.
Watu wapata bahati ya kuiona na tukuwepo kipindi kile, ile nyimbo ilikuwa na dance moja ya ajabu sana.
Wa 90 hao, lakini wa 2000 hawezi kuelewa.
Bwana, watoto wa 2000 tuacheni kidogo.
Niambie.
Inatosha basi.
Yes, ndo ngoma ambayo ilinitambulisha kwa Zanzibar na Dar pia. Almost sehemu zote.
Ile nyimbo ilifanyika Dar, ilifanyika Zanzibar?
Ile nyimbo ilifanyika Zanzibar kwa sababu nilikuwa kwenye lebo ya Zanzibar, Jupiter Records. Kwa hiyo nilifanya Zanzibar. Yes.
Ambao ulimshirikisha Lonem.
Alonem, yes. Na producer pia alikuwa Alonem chini ya lebo ya Jupiter Records Zanzibar.
Zanzibar. Na ndio ikakupa Malkia wa Zanzibar.
Ikanipa Malkia.
Hauna ukataa Malkia wa Zanzibar?
Na ukataaje sasa? Na mimi ndo Malkia wa Zanzibar. Au kuna mwingine wewe unamjua?
Mimi nakufahamu wewe tu.
Nitajie.
Mimi nakufahamu wewe tu.
Basi ndio mimi tu.
Baada ya hapo tukaja tukasogea na nyimbo zingine zikaendelea. Tupe kidogo baada ya hapo ilikuwaje? Kwanza tunafahamu wewe ni mtoto wa kike. Alafu kwa Zanzibar mtoto wa kike kuingia kwenye mziki ni ngumu sana. Ili kuwaje mpaka ukaingia kwenye mziki na mpaka ikatoka Inatosha Basi?
Kuingia kwenye mziki, mimi naamini kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hiyo nilipangiwa tu niwe mwanamuziki, haifutiki hata ukiikwepa. Ingawa ilisumbua kwenye familia yangu kwa sababu babangu alikuwa hayuko radhi nifanye hicho kitu. Though mamangu alikuwa ananipa support kubwa sana, lakini babangu alikuwa hayuko. Sio tu alikuwa mpaka leo hii hatuko sawa, lakini najikuta siwezi kuacha mziki. Yes, ndio kitu ambacho yani nahisi ni majaliwa yangu. Hatuko sawa na babangu though ile sometimes nikimmiss nampigia, tunawasiliana, lakini sio kama ile madeko alivyokuwa nani tunadekata zamani kabla sijaingia kwenye mziki.
Na vitu vimebadilika kabisa.
Yeah, sana. Lakini ndio riski yangu nahisi. Kila kitu kinaandikwa. Ukiandikiwa wewe usipatane na mzazi wako fulani kwa sababu ya kazi yako fulani, na ndio kazi ambayo unaipenda na ina manufaa na wewe, inatokea. It's normal kwa kila mtu, sio mimi tu.
Nataka kuniambia mzee hata alivyoona sasa Inatosha Basi iko hewani, mafanikio kidogo, bado alishindwa kuelewa?
Ndio kabisa, yani bora hata isingenipa mafanikio. Yani isingeni boost nikajulikana kama Saynag. Ile kujulikana kama Saynag, naweza kusema kwamba yeye ni mtu ambaye sawa tu, ni dini ameishika. Sio kwamba wote hatujashika dini, lakini ye ile ameshika sana. Kwa hiyo akiona mtoto wake anafanya kitu ambacho anahisi hakimpendezi yeye, yeah, inakuwa hivyo. Hata mimi kwa mfano ningekuwa mtoto wangu anafanya kitu hakinipendezi ninge mind. So yeye tu.
Bwana, haya. Baada ya Inatosha Basi kutoka sasa, mafanikio na ule umaarufu ukaja sasa. Kutoka Zanzibar mpaka kuja Dar na East Africa kwa ujumla. Sasa mimi nakumbuka nyimbo yako mara ya kwanza niliona wakati tukiwa tupo Kenya. 2000 na ngapi, tukumbushe vizuri?
Ilikuwa 2000 kama na something like kama 2010, 10, 11 hivi, I think so.
Muda mrefu sana, almost miaka 10 sasa hivi.
Miaka 10 na kidogo hivi.
Yes. Yeah.
Ndio ikatupa jina la Saynag maarufu mpaka kuja Dar es Salaam na mikoa mingine na nchi zingine.
Yeah, mpaka Dar es Salaam nikaja. Almost baadhi ya watu wengi walihisi mimi ni msanii wa sehemu tofauti tofauti. Wengine wanajua mimi ni msanii wao wa Mwanza, wengine wanajua mimi ni msanii wao wa wapi wapi wapi. Kwa hiyo kwa sababu nyimbo ilikuwa nafanya vizuri. Yes.
Ile dance la mle ndani viuno kama vya Laisi hivi.
Yeah, viuno mimi ndo majaliwa yangu, kushake shake siwezi, lakini kwenye swala la viuno yani humo. Sidhani hata kama kuna mtu ananifikia. Kiukweli kabisa, niseme ukweli. Wanasogea tu lakini bado sana.
Bado sana.
Yani kabisa. Tukisema tusimamishwe jukwaani kwa wale ambao wadada wanakatika waje, I say nitawaibisha. Bora tubaki hivyo, kila mtu aridhike na kiuno chake, lakini siwezi kujifananisha nao.
Ndio maana mpaka kukupa jina la Malkia wa Zanzibar kwa sababu ya kutawala jukwaa na sauti nzuri pia.
Yes, na kiuno pia. Si unajua mpaka wameniita kiuno safi. Sikujipa mwenyewe jina, ni wao sababu walikiona. Yes.
Mafanikio ya mziki sasa baada ya kutoka hapo na hustling mbili tatu kuja Dar es Salaam, na wewe ni mtoto wa kike, umepitia changamoto gani? Yani unaweza kitu ambacho unaweza kuambia mashabiki zako sasa baada ya kuwa wameshakupokea kutoka Zanzibar kumove kuja Dar es Salaam?
Changamoto zipo sana, tunakutana na changamoto hasa sio wasanii wa kike. Changamoto zipo sana. Ukiwa mpumbavu unaweza ukajikuta sijui nimetumia neno kali. Ukiwa mzembe kidogo unaweza ukajikuta unatumika sana, kwa sababu kila mtu anakuja na lengo lake. Mwingine ana nia ya kukusaidia, mwingine hana nia hiyo, nia yake nyingine kabisa. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi tunakutana nazo, lakini nashukuru nimepasua, nimepita kwenye hizo changamoto, nimekuja Dar, watu wamenipokea vizuri. Yes, I'm glad.
Umezungumzia hapo swala kwamba mwingine anakuja kwa lengo lake. Unataka kuniambia kuna rushwa sana ya ngono kwenye nyinyi wakina dada kwenye masuala ya industry ya muziki, na tuzungumzie muziki peke yake kwanza.
Yeah, hiyo kawaida ipo sana. Wasanii wa kike wanapitia changamoto hizo sana. Sio wasanii wa kike, tunapitia. Ni wewe sasa una control vipi ile hali ikifika. Kama ukiwa na wewe unaingia kichwa kichwa, unaweza ukajikuta unatumika sana, unachoka, afu hamna kitu ambacho unapata. Lakini kama you are strong enough, kuna vitu unavikwepa, unaweza ukajikuta unatusua alafu hujachoka. Unajua kuchoka. Ukitumika sana unachoka. Unachoka ngozi, unachoka sauti, unachoka kila kitu.
Mwisho wa siku unapoteza kabisa kipaji chako.
Yes, na unaweza ukasusa. Sababu kwa mfano mtu atakuambia kwamba tukifanya hichi kitu mimi nakuhakikishia na kusogeza, alafu unajikuta unafanya unafanya na kufanya na mwisho wa siku usogezi kokote.
Unafanya na huyu, unafanya na huyu, unafanya na yule.
Unafanya yule, yes, unajikuta yani unachoka, ngozi inakosa nuru kabisa, alafu hamna kitu ambacho umepata. Wapo wasichana wengi sana ambao tulikuwa nao kwenye game, lakini unakuta wengine wamenyamaza kimya. Inawezekana wamepitia changamoto hizo hizo, lakini hana sehemu ya kwenda kusimulia hicho kitu. Kwanza watu hawatamuelewa.
Wewe kama ushakutana na changamoto kama hiyo na ulifanyaje na baada ya kukutana na changamoto kama hiyo?
Mi changamoto kama hiyo nakutana nazo, lakini mi sijui nisemeje. Nikianza kuona unaniletea hizo habari na kuingizia stori za brother nyingi, brother brother brother, ili mradi yangu yaende, ukaka ukaka mwingi ya ile. Unajua ukienda ile unamuomba mtu unajua wanaume ndo wana nguvu ya kutusaidia sana.
Sawa, sababu ndio wako ambao watu ambao wameshikilia industry kwa ujumla.
Yes. Kwa hiyo ukienda kwa kujiseksisha like naomba unisaidie, yani ujue kabisa wewe ushapigika
Mapema kabisa.
sana. Yani wewe nenda pale kwa kubeg ukionyesha kwamba wewe kama yule unamuomba msaada kaka yako, kidogo anaweza akajifeel guilt akakusaidia.
Lakini kama unaenda kwenye ukaka afu akawa anakutoa,
Hiyo ndio wewe mshindilie msumari wa ukaka. Haki ya Mungu una success. Kwa sababu ataona huyu kila ninavyomuelewesha leo, either akuache au akusaidie.
asikusaidie.
Yes. Au akusaidie, lakini ukijiseksisha ina maana hakuna mwanamume yote ambaye unamuonyesha kwamba unajiseksisha afu akuache. Lazima tu. Lazima anapitia afu mambo mengine yanaendelea.
Na kama ndio huyo huyo ndani wewe unaona ndoto zangu zote mimi yule mtu fulani akinisaidia huyu mimi kweli pale nimepita sasa.
Ndio hivyo sasa, yani inabidi ujifanya hivyo, jitahidi. Yani sawa, kuna wakati mtu unaweza kweli ukawa unatumika lakini kwa faida. Kuna wanaume wengine wana huruma kweli, anakutumia kwa sababu anajua huyu nikimtumia sasa hivi, baadaye akija akiwa yuko hai, amekuwa star, kumpata kwangu ni ngumu. Unajua wanaume wana mahesabu hayo, lakini Kama akiamua kukusaidia anaona sasa nimejitahidi mpaka namuonea huruma, sasa acha nimsogeze tu. Namsogeza namwacha hapo mbele. Kuna wengine wanakuja na kuokota. Lakini sasa ukiwa easy to get, kwamba mtu yote akikwambia bwana mimi nakuhakikishia na kutoa, wewe tulia, kaa hapa. Ukikaa unakaa kweli, hamna kitu unafanya. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe serious sana kwenye kazi zetu. Yaani ukiona kwamba, yani bora uache mziki kuliko kutumika ukachoka alafu hamna unachopata.
Bora uache mziki.
Yaani bora uache ndugu yangu. Yaani bora hivyo. Kwa mimi ninavyoona, kama unaona kwamba kila unapoenda wewe unaomba rushwa ngono, unaomba rushwa ngono, afu unaona kabisa watu hawana lengo la kukusaidia. Maana mwingine anakusaidia kwanza, afu ndo mwingine anafuata.
Sasa anakuwa anaogopa utamkimbia sasa, nishakusaidia, nishakuweka kule juu.
Wengine wanakusaidia kwanza, trust me. Wengine wanakusaidia kwanza, inategemea na userious wako ukoje Katika kazi.
katika kazi.
Mwingine anaona huyu demu ana kipaji, hebu subiri nimsukume. Anakusaidia kweli, na wewe unaweza kujikuta unalipa fadhila hivyo. Lakini sasa mwingine anaangalia kipaji chako, anaangalia muonekano wako na unavyojiseksisha kwake.
Lakini mimi na imani iko mara mbili. Ukiwa kweli una kipaji mtu atakusaidia, ila kama hauna kipaji na unataka umaarufu, watu kule watakutumia tu, sababu washakujua kwamba wewe hawezi kuweka yani hela yote kwako hawezi kuweka.
Hamna bwana. Kuna watu wengine wana kipaji huko chini, wewe wamewapo majumbani wanaosha vyombo. Trust me. Wana kipaji sana, wapo wengi tunawajua wengine. Lakini yani kila ana bahati mbaya, yani sema bahati. Ana bahati mbaya, kila anapoenda yeye lazima atumike, alafu hamna kitu anachofanikiwa. Wapo wengi wengi sana. So hawa tu kina sisi ambao mnatuona huko. Kuna watu wengi wame shut up kwa sababu washachoka.
Kila
Kila wanapoenda na anaimba kuliko mimi au kuliko Ruby au kuliko yoyote. Lakini sasa hana bahati. Kila anapoenda studio anaombwa rushwa na producer. Akienda kwenye director labda ana pesa kidogo, video labda milioni 2, milioni 3, yeye ana kamilioni kake, kachukua vikoba, director anapiga. Umeona, labda atapiga atamshoot video afu video haitoki. Umeona? Kwa hiyo yani anafikia hatua anaona si bora tu niuze zangu mandazi.
Kipaji na kimekufa hapo.
Kinakufa, yes. I'm telling you, kuna watu wanaimba kuliko sisi. Kuliko Ruby, kuliko nani, kuliko Saynag, kuliko nani. Wanaimba, wana vipaji, wana muonekano, lakini wanasema sio bahati. Yes.
Yeah, inatia sana huruma na inasikitisha.
Yes. Kweli. Yeah, inabidi ujitahidi. Yaani wewe mwenyewe tu, yani kuna njia fulani kama unaweza kufanya bila kuomba msaada, just do it.
Haiwezekani sasa.
Unaweza. Unaweza. Kwa sababu mimi nilikuwa kwenye lebo ya Jupiter Records. Nilikuwa, yes, kila kitu nilikuwa nafanyiwa. It was very easy kila kitu. Hata pesa za promotion bosi anatoa almost a million anakupa, nenda kafanye promotion da. Sasa hivi mimi sina management, niko mwenyewe. Lakini mimi ninavyotembea ndugu yangu, kona zangu ninazopita huwezi kupita kama sio jasiri.
Watu kasi wewe sio mtoto wa kike nini? Mbona pambana sana hivi?
Ndio hivyo sasa. Yeye unaweza ukashangaa huyu anapitaje, afu mimi napita.
Lakini sasa wewe ni komando bwana, muda mrefu kwenye game la music ya Bongo Flava.
No, nadhani hakuna makomando ambao wako muda mrefu kwenye music na wame shut up. Wapo. Ambao wengine tunatoka Zanzibar wote wapo. Au unajua Zanzibar mimi ni msanii peke yangu?
Mimi najua wewe ni malkia wa Zanzibar, ndio kitu ambacho mimi najua.
Wako wengine nyuma yangu. Lakini ile ghasia zile ambazo mtu unapitia wao hawaziwezi, wanakaa nyumbani. Wanaosha dishes huko.
Tukija kwenye ile swala kwamba unatafuta ile nyimbo yako, unatafuta mwanaume, unatafuta ile nyimbo fulani hivi ilitoka mwaka jana, sio mwaka juzi.
Ipi ile mwambieni? Jamani wanaume mwambieni mwenzenu, mwambieni rafiki yenu moyo umeshamuelewa. Ile. Yes. Ile ndo nyimbo ambayo wakati narudi nilifanya ile, afu nikafanya CIA singeli. Afu nikaja nikafanya na Baisa hii ya hapo.
Hii ambayo ndo mpya sasa ambayo nataka tuizungumzie. Huko tutafika kwanza, turudi kwanza hapa nyuma kwanza.
Ndio hivyo. Hizo ndo nyimbo ambazo nimejaribu kurudi. Hizo. Tatu, almost tatu, yes. Tatu au nne.
Ndio ukaja ukafanya ina ya Kisingeli.
Nikafanya CIA.
Ah, inaitwa CIA. Tupe kidogo.
Alafu ndio tuje tuizungumzie hii sasa mpya sasa hii.
Hey, yeah, mimi na Baisa. Okay, hiyo singeli si kama nitaikumbuka. Unajua singeli ni it's like a kurap, eh?
Yeah, ni kweli.
Yeah, singeli bwana mpaka uwepo kwenye stage. Na ukizingatia sikuandika mwenyewe. Yaani ile nyimbo sijaandika mwenyewe. Ile ni kama kurap. Yes, I say sijui kama nitaikumbuka. Nimekubali kuwa na wewe la usilete usiaie. Hiyo ndo chorus. Mambo ya kuja kwangu bila ya kupiga simu, kunivizia nende nikaoge ushike simu, kujinunisha eti kisomo na meseji, kunirundikia maswali mengi kama hakimu. Nimekubali kuwa na wewe la usilete usiaie.
Hutaki kabisa hayo mambo.
Ah, mambo ya kushikiana shikiana simu nini ya la kiloo sana hayo.
Kwani watu wanavizia ukienda kuoga tu anashika simu.
Au ukilala, si unajua kuna zile simu za kutoa loki na macho. Kwa mtu ana nani hivi anatoa anafanya yake.
Anakuja
Hizo issue za kiloo sana.
anapita kona zote.
Kote. Au unakuta umeposti kitu ambacho hukuposti, unamposti baby wakati hukuplani hicho kitu.
Afu ikishajiweka na status kabisa.
Ehe. Unakutana na comments nyingi sana ukiamka.
Kumbe zipo hizo mambo.
Zipo. Tunachukua simu yako unajiposti. Unakuja kushangaa ni imeandikwa jamani, huyu ndio mpenzi wangu wa pekee na nini. He, mimi saa ngapi?
Mbona mimi nililala?
Mimi
Ushachelewa.
ndio hivyo.
Haya, tuje kwenye ngoma yetu mpya sasa ambayo sasa imeanza kusumbua mjini. Kwanza kitu kimoja tu nikuulize, kwa nini Baisa kashirikishwa mule ndani? Kwa nini sio msanii mwingine?
Baisa ni kama crush wangu hivi. Ni mtu ambaye nilikuwa namkubali kabla sijaanza mziki. Yaani tangia kipindi kile yeye yuko kwenye mapost na we, wana mapost na we, nilikuwa namkubali sana sana. Si unajua akili za utoto. Nilikuwa nampenda sana.
Unampenda sana Mr. Blue.
Sana ise, sana. Nikasema nitakuja kufanya naye kazi siku moja kama ndoto yangu ikitimia ya kuwa mwanamuziki. Yeah. Wako wengi lakini yeye ndo naweza kusema ni crush wangu.
Toka miaka hiyo yani.
Toka miaka hiyo. Can you imagine? Mimi niko huko Zanzibar nasoma. Lakini namfikiria nasema huyu nikitaka kuamua kuingia kwenye game yeye ndo wa kwanza.
Lakini imechukua muda mrefu sana, zaidi ya miaka 10 na ngapi ndio unakuja kufanya naye leo.
Yes, lakini unajua Blue hazeeki.
Wewe, kwa bado unampenda mpaka leo.
Ah. Baisa hazeeki. Twende huko Baisa hazeeki, au masuala ya kupenda niachie mimi. Ila Baisa hazeeki. Yuko vile vile yani tumefaa usimuona video.
Ah, video nimeiona ndio.
Yeah, unaweza ukasema ameanza kufanya mziki juzi.
Na hapa ilipo kwa pembeni watu wanaiona pia.
Ndio unaweza kusema watu ameanza mziki juzi, kumbe ana miaka mingi sana. Yeah, anajua kujimaintain.
Momenti za studio mpaka unamcheki Baisa, mnakuja mnafanya, au mlishakuwa washikaji kwa long time, kwa hiyo ilikuwa ni easy tu kumuita bwana Heri 1 2 3 4 mpaka 5?
He's my friend, ni rafiki yangu kiasi fulani, we are chatting sometimes, calling each other like a friend. Kwa hiyo ilipokuja swala la kufanya kazi it was easy. Kuna bahati tu mimi nasema, sio kila mtu kwake inaweza ikawa easy kumpata Baisa kufanya naye kazi. Lakini kwangu mimi at least it was easy. Tukafanya audio, kwenye swala la video pia it was easy, tukafanya video. Yeah, alhamdulillah.
Audio mlifanya kwa nani producer?
Makodi. Producer ni Makodi.
Mlifanya wote au kila mtu aliingiza sehemu yake?
Hapana tu. By the way, ile nyimbo wakati nakaa Mikocheni, kwa hiyo nikaita studio nyumbani. Hakuja Makodi. Kuna producer mmoja nilimuita akaja, tukaandaa kila kitu, nikampigia simu Baisa, nikamwelekeza, akaja nyumbani kwangu, tukafanya ile issue. Tumemaliza hapo, tukampelekea Makodi kazi. Yes. Baada ya hapo ikaisha kwenye swala la video, nikamwambia kwamba tunatakiwa tushoot, akasema it's fine. Nikampa tarehe, tukafanya, tukamaliza. It was very easy.
Mimi najua Baisa mwanao, lakini kuna mchango wake kidogo bwana, basi poa na kupush hapa hii mwanangu, tufanye video kiasi kidogo.
Yani mimi kumpushi?
Yeye kukupush wewe bwana, hii hapo kidogo.
No, alhamdulillah, maybe kwa sababu aliniona I can do it by myself. Yes. Nilikuwa naweza kufanya mwenyewe, kwa hiyo sikuhitaji Pushing yake aina yoyote. Mimi nilichokuwa nataka kufanya kazi na yeye tu.